Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mnamo leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2025, Askofu wa Dayosisi ya Morogoro Dr. George Pindua ameweza kukutana na wenyeviti wa fellowship na kufanya nao mazungumzo.
Faith and belief, imani na kuamini. Mathayo 21 mstari wa 22. Na kila kitu mtachokiomba kwa sala mkisadiki mtakipata.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu. Kipekee sana leo ilikuwa siku ya furaha kwetu kwa sababu katika mpango wetu kama management, lakini tunapoingia katika nafasi hii ya wajibu huu mpya, sisi ni viongozi wa makundi yote. Kwa hiyo kama nilivyosema huko awali, tulianza na halmashauri kuu, lakini pia tukapata nafasi kuzungumza na staff wote wa KKKT Dayosisi ya Morogoro, hasa head office hapa, lakini tulipata nafasi ya kuzungumza na kamati tendaji kutoka kwenye sharika zetu, lakini leo pia tumepata nafasi ya kuzungumza na vikundi hivi vya faragha. Vikundi hivi vya faragha vina umuhimu wake katika kanisa. Ni watu wanaosimama katika maombi, lakini muda mwingine tumeviacha, hatukupata nafasi ya kuongea nayo. Lakini leo tumepata nafasi ya kuzungumza nao, lakini malengo yetu makubwa ni kuweka msingi kwamba watu hawa wanahitaji kujua, kupata miongozo na maelekezo kutoka kwetu sisi wachungaji, kutoka kwetu sisi viongozi wa kiroho, ili wanapofanya wasije wakakosea. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri kuelekeza na kuweka misingi yetu. Na pamoja na hayo tuliweka mambo ya msingi. Ni lazima watumie wajibu wao katika kuomba, lakini pia katika kufanya kazi ya uinjilisti kwa kushirikiana na viongozi wa uinjilisti, kamati za uinjilisti zilizo katika sharika na wachungaji wao. Lakini pia tumeona kuna mambo ya msingi wanayo maswali. Kwa mfano, swali la kusifu na kuabudu ni maswali yaliyoko ndani, lakini yanahitaji majibu, na wenye kutoa majibu haya ni sisi wachungaji, ni sisi viongozi wa kiroho, ili wajue kusifu maana yake ni nini, kuabudu maana yake ni nini. Na wanapokuwa na maswali haya, wenye kutoa taarifa sahihi sio watu wengine, ni wachungaji, ni wainjilisti, ndio wenye wajibu huu wa kutoa maswali. Wasiwe na maswali yasiyokuwa na majibu. Wakikosa majibu, watu wengi wanahangaika. Lakini tutumie nafasi zetu kama viongozi wa kiroho kusaidia makundi haya kutoa maelekezo, mafundisho ya msingi ili wajue mambo gani tunayofuata. Kwa mfano, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri tuna utaratibu wetu tumeuweka, tuna miongozo yetu tumeuweka, tuna identity inayotambulisha kwamba sisi ni Waluteri. Hii ni muhimu sana watu wote wajue kwamba huu ndio urithi wetu. Wakijua hayo, kwa maswali mengi yatakuwa yameondoka. Niseme ninawashukuruni sana kwa kunipa fursa hii niweze kuzungumza kidogo, lakini nafurahi kwamba mazungumzo yetu yalikuwa ya baraka sana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Amen.
Jina langu ni Elizabeth Jeremia Kirwai. Mimi ninatoka usharika wa Mlima Kola, pale ni mwenyekiti wa fellowship. Leo tulikuwa tuna wito wa askofu mteule Mheshimiwa Daktari Pindua. Alituita viongozi wote wa fellowship tuzungumze naye. Na mimi binafsi jambo hili nimelifurahia sana. Sio mara nyingi sana tunapata nafasi ya kuongea na viongozi wetu, makuhani, wachungaji, maaskofu. Kuongea nao tu, kubadilishana mawazo katika utumishi tulio nao. Jambo ninalofahamu ni kwamba kanisa ni mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo unajengwa na viungo vingi sana, na kila kiungo kina kazi yake. Hakuna kiungo kimoja kinaweza kikasimama chenyewe kikajiimarisha. Viungo vyote tukitambuana, tukafanya kwa pamoja, tutafika mbali sana. Yesu anategemea kulikuta kanisa lake likiwa pamoja. Fellowship peke yetu hatuwezi tukasimamisha kanisa, na kwanza sisi hatuna kanisa kwa maana ya kanisa, wachungaji ndio wenye kanisa. Kwa hiyo ndani ya sharika zetu wanapotambua kwamba kuna fellowship, fellowship ni watu ambao tumeokoka. Najua sharika zetu kama sio zote basi nyingi zina watu wengi sana wameokoka. Lakini kitendo cha kutambua kwamba kuna watu hao, kuna uongozi, na kwamba tunaweza tukapanga, tukafanya vitu vya Mungu kwa pamoja, Ni jambo la baraka sana mbele za Mungu, lakini ni jambo ambalo linaleta afya kwa kanisa. Maana wakati tulio nao ni mchache, tunatakiwa kuwahubiria watu habari njema. Moja ya ajenda yetu ilikuwa ni mipango ya uinjilisti. Nilipenda ile askofu akatuuliza kama fellowship, si kama kamati za uinjilisti za usharika, lakini kama fellowship tuna mipango gani ya uinjilisti? Tulikuwa na majibu machache sana, na sisi tumeona kwamba kuna mahali tumepungua, pengine tuna uinjilisti wa ndani tu, hatujawafikia watu. Na ametupa challenge, mimi binafsi amenipa challenge na ambayo nitaenda kuifanyia kazi, kwamba inatupasa kutoka kwenda kuwahubiria watu habari njema za ufalme. Na tukipata wachungaji, maaskofu wanaotushika mkono na kututuma nendeni, tunapata nguvu ya kwenda. Tunamshukuru Mungu, mteule ametutambua, na tunamwombea Mungu aendelee kututambua, na tunamhakikishia ushirikiano, tutafanya kazi naye vizuri kabisa, na ile ambayo iko katika zamu yetu hii, wakati huu wa kwake na wa kwetu, basi tutamwona Mungu kwa viwango vingine kadiri ya neema yake. Jina la Bwana litukuzwe. Amen.
Nikiripoti kutoka KKKT usharika wa Mji Mpya, wako Lucy Makundi wa Fellowship TV. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya matangazo mbalimbali.